Tonge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Banda.
Binti yangu ampendeza kweli.
He, kwa siku zote ambazo mimi nimeishi, hii ndiyo kuu zaidi.
Thank you, thank you. Holy cow. Lipa deni.
Come on.
Leo hakuna mtu anaona.
Hakuna mtu atakuona.
Nini unataka? Nini unataka?
Kiss me.
Kisi, umelewa wewe?
Come on, Alex.
Umelewa wewe? Anita Alex.
Alex, stop.
Stop nini? Hebu tembea tembea bana.
Alex. Ah. Hakuna mtu anakuona. Come on.
Shida yako ni nini?
Alex.
Wewe. Why are you here?
Kwa nini umeamua kuwalisha? Why not me?
Tusijaribu kubadilisha mada. Wewe. Leo ni siku muhimu sana kwangu na Alisha.
Come on, Alex.
Wewe usiniletee drama. Pole. Nimesema pole.
Alex, Alisha and I grew up together. And we both loved you. Kwa nini mchague yeye?
Si ati sikupendi. Ni vile mimi na Alisha tumekuwa pamoja kwa muda. Tuambiane ukweli. You've never been good for me.
Then why did you tell me you love me? Alex, why? Kiss me. One last time.
Hey, ni wewe? Are you okay?
Yeah.
Aliteguka nilipoenda kwa gari nikampata ameanguka. Plus alikuwa amekuja kutuaga.
Kutuaga? Jonte ameniambia unafaa kwenda Paris kusoma. Ni kweli ama ni vitu zake?
Naondoka kesho.
Diana, si ungoje hata ndio nikusindikize.
Umepata bwana mzuri sana. And I'm so happy for you.
Auntie.
I wish you all the best.
Bye. Bye. Diana.
Mwache aende. Ame make your decision. Tuiheshimu.
Lakini Diana ni rafiki yangu. Mwandani wangu, akienda sasa mimi nitabaki mpweke.
Nitakuwa na wewe kila siku. Na sitawahi kuacha.
Karibu.
What nonsense is this you've served me? Unajua vizuri sana napenda chamomile, alafu unaniletea kahawa?
Nilifikiria kuwa
Ulianza kufikiria lini? Fanya nilivyokuagiza.
Pole, sikukusudia.
Na bado umesimama hapo kama mlingoti wa bendera. Harakisha, toa huu uchafu mbele yangu.
Sawa, acha niende.
Ni wewe umemwajiri. Harakisha, wagoja nipige firimbi. Toa hii uchafu mbele yangu. Na wewe, ninakulipa mshahara wa nini? Kusaidia wenzako kufanya kazi zao? Hebu njoo. Ni nani anayekulipia hizo useless classes zako? Let me take a guess. My husband is paying for them, right? Najua bwanangu anakupenda na najua anakupea pesa za ziada. Na mimi hanipi chochote. Nigawie.
Lakini mama,
Lakini nini? Unataka kuninyima pesa zenye bwanangu anakupa?
Hanipi pesa nyingi hivyo vile unafikiria. Na zenye nilikuwa nazo nilipeana kwa
Usiniambie unaipa hiyo familia yako pesa zote? Ha? Kila kitu ulicho nacho ni cha hii familia. Wewe hauna chochote. Na pesa zetu si za charity.
Hata sijawapea pesa zote.
Haya basi. Kaniletee shilingi 20,000 hivi sasa.
Lakini mama,
Lakini za nini? Harakisha kaniletee. Alex aliona nini kwako wewe? He really disappoints me.
Si vizuri kumkemea.
Amekuuliza maoni?
Mtu ni utu.
Pole, usijali, nitasafisha tu.
Na ninataka nikirudi nipate hii mahali imetakata.
Mbona shangazi yangu ni mkali hivyo kwako? Ulimkosea wapi? Alisha, mpuuze tu. Wewe nenda clinic umjulie mtoto hali. Nitashughulikia haya mengine.
Pole, una hakika?
Bila shaka.
Asante.
Usingejisumbua kuja mpaka huku.
Kwani kuna shida mtu akija kumwona mpenzi wake? Na nilikuwa niko karibu.
Ukoje?
Kwa kuwa nimekuona sasa, najisikia vyema sasa.
Haya basi, tukusaidie mzigo.
Aya.
Haya. Twende.
Twende.
Niko tayari kwenda airport. Sitaki kumweka Tony.
Mbona umejipodoa hivi haikupendezi?
Si wewe ni makeup artist, nilifikiria itakufurahisha. Si nzuri?
Sasa kwenda kumpokea Tony tu, makeup yote hiyo ni ya nini?
Nataka kumsurprise. Sijamuona kwa muda mrefu.
Wacha upuzi. Mbona mimi umekuja kunipokea wakati ule ulikuwa hujajipendeza hivyo?
Mom, unajua nilikumiss.
Sawa. Sasa akija usimfatefate kila pahali, mpatie nafasi, sawa? Alafu most importantly, don't take advantage of his kindness and generosity. I want you to behave like grown-ups, eh? Nyinyi ni watu wazima sasa, sitaki utoto.
Najua, si lazima uniambie. So, unapanga tuende kusherehekea wapi akirudi?
Ah, huyo Tony mwenyewe kwanza amesema the only thing that he misses is his mother's cooking. So, wewe ukitoka tu hivi mimi naanza kupika.
Okay.
Yeah.
So, niachie basi dessert. Hiyo tu. Haya, baadaye. Sitaki kupatana na traffic.
Sasa nakuanga na kaujinga kengine hapo.
Bado tuko pale pale. Natumai umekuwa kufuata maagizo niliyokupa.
Ndio. Kuna siku nitaipata mtoto wangu kweli?
With the recent progress in science, chances are it will happen one day for you. It's just but a matter of time. Sawa.
Hello.
Hello, Alisha. Ni Diana. Narudi kesho jioni, lakini usiambie mtu yoyote kuwa naja. I just want to enjoy this moment of being home alone. Love you.
Hatimaye Diana amerudi. Jonte atafurahi.
Attention please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only
Tony!
Wow. Look at you.
I've missed you.
Can we go home?
Yes.
Hello. Ni mimi, niko airport.
Mbona hukuniambia mapema kuwa unarudi?
Mbona umeshangaa? Nimemaliza masomo, nilikuwa niendelee kukaa ng'ambo nikifanya? Ama huko hutaki nirudi?
Tulipoongea uliniambia umefurahia maisha sana huko Paris. Sielewi nini nimekufanya urudi haraka.
Haya, kwani hutaki kuniona? Baada ya hii miaka yote?
Diana, unajua mimi sipendi kuwa ambushed.
Narudi nyumbani.
Hata ukiwa Paris nilikuwa nakutumia pesa. Ni nini kingine unataka kutoka kwangu?
Okay, listen. Mimi si yule Diana wa kitambo. Sihitaji pesa zako. All I want is for you to come and pick me up.
Unataka nini? Just leave me and Alisha alone.
Alisha. Well, sikiza Alex. Either uje kunichukua au sivyo nitaambia Alisha kila kitu. Yes. Everything that happened between us 5 years ago. And she's here already.
Uko wapi sasa tukuje tupatane?
Good boy. I'll send you an SMS pale utanipata. Okay.
Nimejiingiza wapi jamani?
Kiusumu. Kiusumu.
Honey, you're home early today. Ungenijulisha ningekutayarishia kikombe chako cha chai.
Mbona uko na pesa nyingi hivi?
Honey, I can explain.
Shut up. Huh? You don't remember when I started my business? You made me lose all my money from your gambling? You forced me to borrow money kwa rafiki zangu ndio nilipe madeni yako. Na huku ni promise? Hauta engage tena na maneno ya gambling?
Ndo mwisho. I promise. Nisamehe, sitarudia tena.
Utarudia tena, eh? Utarudia tena. Wajua nini? Hii ndio mwisho. No more allowances for you for the next 5 months. That's it.
No. Usiseme hivyo, please.
Umesahau ahadi yako. Nikipata umeregelea maneno ya gambling. No more allowances. No.
Honey, don't do this. Please, don't, please.
Hata huoni haya umri wako huu at this age bado wahusisha na hii maneno ya kipuzi? Surely.
Honey, honey, bye. Please. One more chance. Usininyime allowance. Unless.
Kijana wangu, that useless one. Umemwona lakini leo?
Alikuwa huku siku yote.
Acha kumtetea. Doesn't make you a good mother or a good wife. Lazima mfuate kwa makini asituletee aibu huyo.
Sasa, mbona wamuongelelea mtoto wako hivi? Huh? Alex is a good boy.
Sidhani. Tabia yake haniridhishi. You've totally spoiled that one.
Sasa mi naingililia wapi hapo?
Ni mzembe huyo. I mean, we get it. He's not that smart. Lakini mi huwa sielewi. Mbona haonyeshi umuhimu wake huku? Yaani kazi yake ni kuzurura tu na kukimbizana na wanawake.
Siwezi mlaumu. Huh? With such a stupid wife, I'd do the same if I was in his shoes.
Kwani tulimlazimisha amuoe Alisha? Ukumbuke vile alivyosema, tukikataa atajiua.
Mbona uishi kumwongelea mtoto wako hivi? Huh? Alex ni mtu mzima, ana hadhi yake. No wonder he wants to quit.
Alisema hivyo ndio ajiunge na wewe na hii mambo ya gambling.
Alex, maisha yamekuwa yakikupelekaje tangu nisafiri?
Not bad since you haven't been here.
Mbona unakuwa mean kwangu? It's been a while. Alex, mbona uniangalii?
Haufai kuwa hapa, wataka nini?
Nimekumiss.
Diana, nilitarajia kila mtu atashika 50 zake. Ni hivyo tu ndio tutaweza kuishi maisha mema. La sivyo tutajisumbua sana kutembea juu ya donge la barafu.
Mi sitishiki. Alex, siwezi kupuuza.
Alisha mke wangu anakuchukulia kama dadake. Una boyfriend ambaye ni brother-in-law wangu. Tukomeshe haya maneno kabla tukoroge maisha yetu. Kwa heri.
Ngoja, Alex. Haraka ni ya nini? Alex, la muhimu ni kuwa nakupenda. I love you. And I have no regrets.
Diana, mbona unalika shida? Hauoni wacheza na moto? Nikimsaliti mke wangu na wewe leo, hauoni sitafikiria mara mbili kabla sijakuacha kwa ajili ya mwingine?
Najua una mke na sijakwambia unioe. I just want you to love me. That's all I'm asking.
Elewa, hii ukurasa nimefunga. Sina la ziada.
Alex?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
StarTimes. Enjoy digital life.